Mwanantala Update. Naam, hali gani? Karibu sana. Hii ni Mwanantala Update, uzalendo kwanza, na angali bado tupo kwenye shughuli za ujenzi wa taifa na tupo kwenye eneo la stesheni ya Dar es Salaam, tukiangazia shughuli ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, na hapa ni kilomita 0 ambapo shughuli zote zinaanzia hapa, na hii ni awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Yako mengi sana ambayo inawezekana ukawa huyafahamu, lakini kupitia Mwanantala Update utaweza kuyafahamu. Na leo unaungana na mhandisi Simon ambaye atatuambia mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa na shughuli nzima kabisa ile ya ujenzi wa reli hii ya kisasa ya standard gauge, ambapo naambiwa ni zaidi ya asilimia 77. Maana yake ni kwamba tunaelekea kwenye dhamira ambayo imekusudiwa na mzalendo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Naam, mimi ni Riziki Lupatu na kualika kwa heshima na taadhima kwenda kujaribu kuona kile ambacho tumekusudia kuonyesha kwa siku hii ya leo. Mhandisi Simon, karibu sana bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibu sana katika stesheni yetu ya Dar es Salaam.
Asante sana, asante. Naamini yako mengi sana ambayo pia tutaweza kuyaona hapa na mtazamaji ataweza kushuhudia ndani huko kile ambacho kinaendelea hapa kwenye shughuli nzima ya ujenzi wa reli hii ya kisasa ya standard gauge.
Ndiyo ndugu mtangazaji, kuna mengi ambayo Watanzania wanahitaji kuyafahamu.
Naam, mtazamaji, basi twende ndani tukaweza kuona kile ambacho kinaendelea hapa. Ni kilomita 0, shughuli zote zinaanzia hapa na ni shughuli ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ambayo bila shaka itakapokamilika basi mambo yanakwenda kuwa madhubuti kabisa. Karibu sana. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, tupo kwenye station ya Dar es Salaam kilomita 0 na nipo na Engineer Simon. Tupo tayari kwa ajili ya kukujuza mengi sana ambayo yanaendelea hapa kwenye shughuli nzima ya ujenzi wa reli hii ya kisasa ya standard gauge. Na kama ambavyo unaweza kuona, Watanzania wachapakazi wanachapa kazi hapa ili kufikia yale malengo ama dhamira ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nipo na Engineer Simon hapa, kama ambavyo unaweza kumuona yuko tayari kabisa kwa ajili ya kutuambia yale mengi ambayo inawezekana wazi kwamba unahitaji kuyafahamu moja kwa moja. Engineer Simon, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibu katika stesheni yetu ya Dar es Salaam.
Nashukuru sana kwa mara nyingine ya pili. Naam, tuzungumzie maendeleo ya ujenzi mzima wa station. Maendeleo yakoje kwa ujumla wake?
Maendeleo yako vizuri na tunazidi kusonga mbele. Kimsingi stesheni yetu mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 62. Na kama unavyoweza kuiona kuanzia nje, stesheni imenakishiwa kwa vioo kabisa, jengo limefunikwa kwa vioo na imesanifiwa katika umbo la madini yetu ya Tanzanite, madini yanayopatikana nchini hapa kwetu Tanzania. Tukiangalia tuna kazi nyingi hapa. Kwa kweli tuna kazi nyingi na kazi ziko za aina tofauti tofauti. Tuna kazi kitaalamu tunaita structural works, ambazo hizi kimsingi ndizo zinabeba uzito wa jengo. Uzito wote wa jengo unakwenda katika structure ya jengo. Kwa hiyo structure ya jengo kazi yake kubwa ni kubeba uzito wa jengo, na vitu vyote, uzito wote wa jengo unabebwa na structural works. Na structural works mpaka sasa tumekamilisha kabisa, yani ni 100%. Tuko tunaendelea na kazi tofauti tofauti. Tuna kazi za umeme, tuna kazi za bomba, tuna pia kazi za AC, vitu kibao tunaendelea navyo kimsingi.
Tuzungumzie kuhusiana na usalama wa jengo letu, madhira ya moto na vitu vingine kama hivyo, kwa faida tu ya mtazamaji.
Ndiyo, vitu vyote hivyo vimezingatiwa na kama unavyoweza kuona hapa tuko katika floor ya kwanza. Katika floor ya kwanza vitu vingi pia vinaelekea kukamilika. Kuhusu swala la moto, tuna juu kama unavyoweza kuona tuna bomba nyekundu hizo. Hizo ni kwa ajili ya kupambana na janga zima la moto. Kwa hiyo kama kuna moto utatokea, hizo ni bomba ambazo zitaweza kuuzima huo moto haraka iwezekanavyo.
Umezungumza kwamba tuko kwenye, hii ni floor ya kwanza.
Ndio.
Ni wapi ambapo sasa abiria wetu kwenye station hii, mahali ambapo watakwenda kukaa na kusubiria treni? Hilo ni la kwanza, lakini la pili ni tumeona treni iko huko, Na station iko hapa. Namna gani ambavyo abiria atatoka kule na kuja hapa kwa ajili ya kupanda treni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikianza na swali la kwanza kwamba kivipi abiria watapanda treni yetu. Kwanza kabisa hapa tuna treni za aina mbili. Tuna treni yetu ya zamani ambayo tumeizoea kwa kitaalamu tunaita meter gauge, na tuna standard gauge ambayo ndio hii ambayo sasa inajengwa kwa wakati huu. Ndio, kwa meter gauge treni ya zamani abiria watapanda katika floor ya chini. Hapa tuko katika floor ya kwanza. Kwa hiyo floor ya chini ambayo ni ground floor, hapo treni basi itaweza kufika katika jengo letu hili zuri kabisa, abiria watapanda pale. Kwa hiyo abiria wote wa treni ya zamani pia itakuwa hapa, watapanda katika floor ya chini, ground floor. Na kuhusu standard gauge, abiria wa standard gauge watapanda kwa kutumia floor ya pili, floor inayofuata baada ya floor hii tuliyopo kwa sasa. Kwa hiyo abiria wa standard gauge watatumia floor ya pili. Na watapanda vipi katika treni? Watapanda kwa kutumia daraja. Kutakuwa na daraja litakalounganisha daraja letu kuu ambalo litakuwa linapitisha treni na stesheni yetu. Kwa hiyo stesheni na daraja la treni litaunganishwa kwa kutumia daraja la watembea kwa miguu. Kwa hiyo abiria wa standard gauge watatumia daraja hilo katika kuweza kufikia huduma za treni na kupanda treni.
Engineer, umezungumza kuhusiana na ufanyaji kazi wa treni zote mbili, kwa maana ya hii ambayo umeita meter gauge na hii ya standard gauge, na ukatuambia kwamba abiria wote kwa maana ya treni hii ya zamani ya meter gauge na hawa wa standard gauge wote ni watalazimika kufika hapa. Namna gani ambavyo treni hizi zote mbili zitafanya kazi hapa, kwa maana ya hii ya standard gauge na hii ya meter gauge?
Ndiyo maana unaona tuna floor katika jengo letu, tuna floor zipatazo 4. Kuna ground floor, alafu tuna floor ya kwanza hapa tulipo kwa sasa, tuna floor ya pili, tuna floor ya tatu na floor ya nne. Abiria wataweza kupata huduma zao vizuri kabisa, kwa nikimaanisha meter gauge na standard gauge, ambapo abiria wa meter gauge watapanda katika floor ya chini kabisa ambayo ni ground floor, na hawa wa standard gauge watatumia floor ya juu.
Kwa faida tu ya mtazamaji wa Mwanantala Update, ni huduma gani ambazo zitakwenda kupatikana kwenye stesheni yetu hii ndani ya stesheni?
Kiufupi tuna huduma nyingi, tuna restaurants ambazo zitakuwa katika jengo letu. Tuna maduka kama ambavyo unaweza kuona katika floor yetu hii ya kwanza, upande ule wote kule kuna maduka, yale yote ni maduka mpaka pale, na nyuma hapa tuna duka jingine, na pia huduma nyingine nyingi zitapatikana kwa sababu hapa tulipo pia ukiangalia kuna kama mashimo haya. Hapa kimsingi kuna watu watakuja, kuna vyumba vitagawanywa. Ili sio eneo la wazi, kuna vyumba vitagawanywa, kwa hiyo watu watakuja wataweza kupata eneo hili kwa size ambayo anaitaka yeye.
Kwa abiria wale ambao wanaishi nje ama mbali kidogo na eneo la stesheni na wanahitaji kuwahi huduma ya usafiri, pengine vitapatikana vyumba hapa ama maeneo kwa ajili ya malazi?
Kimsingi jengo letu liko eneo zuri sana. Hapa ni posta, maeneo ya posta. Kwa hiyo huduma hizi kimsingi ni nyingi sana katika eneo hili. Kwa hiyo bila shaka ndugu mtangazaji, tuko eneo zuri. Station imewekwa katika eneo ambalo ni sahihi kabisa.
Sahihi kabisa. Naam, mtazamaji, angali bado tuko na Engineer Simon anatufahamisha mengi sana. Muundo wa jengo letu alizungumza awali, na tukuonyeshe tu namna ambavyo vioo hivi ambavyo vimeweza kushikizwa hapa maridhawa kabisa. Ni muonekano wa jengo letu kwa nje, utaweza kuona ni vioo kama ambavyo unaweza kuona kwenye picha hapo. Muonekano mzima wa jengo letu kwa nje ni vioo. Inawezekana ukawa unajiuliza namna gani ambavyo vioo hivi vimeshikilia kwenye kuta za jengo letu. Sasa Engineer Simon anaweza kutuelekeza katika hili. Engineer, muonekano wa jengo letu ama structure ya jengo letu kwa nje kama ambavyo tuliona nje huko ni vioo tu, lakini namna gani ambavyo vioo vimeshikilia kwenye kuta hizi za jengo letu?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo nilikueleza awali kwamba tuna kazi nyingi hapa kwetu katika station yetu ya kisasa kabisa. Upande wa structural works nilikwambia tumekamilisha kwa 100%. Na structural works hizo sasa ndio ambazo zinakwenda kufanikisha au kuwezesha vioo hivi kuweza kupachikwa katika jengo hili. Upande wa vioo tuna aina vioo vimeshikiliwa kwanza kwa chuma kama ambavyo unaweza kuona hapa. Kuna chuma ambayo hii chuma kimsingi ndio imeshikilia vioo. Kwa hiyo baada ya structural works, baada ya kuwa tumemaliza zile structural works, Ulifuata upachikaji wa hivi vyuma. Hivi vyuma vimeshikiliwa na structure ya jengo. Kwa structure ya jengo imeshikilia hivi vyuma. Na baada ya kupachika vyuma hivi ndio sasa tulifuata katika upande wa upachikaji wa vioo.
Tuko vizuri mtazamaji wa Mwanantala Update, na bado mambo ni mengi hapa, lakini shauku yangu ni namna ya kufahamu kwa faida pia ya mtazamaji wa Mwanantala Update namna ya kupanda ngazi na kufika hapa kwa wale abiria ambao watafika kwa ajili ya kupata huduma hii ya treni.
Asante ndugu mtangazaji. Tuko vizuri katika jengo letu na tumezingatia kila kitu. Katika huduma za kupanda katika floor zetu hizi kutoka ground floor kuja floor ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, tuna aina tatu za kumwezesha abiria au mtu yoyote ambaye anakuja kwa huduma ambazo zitapatikana katika jengo letu. Kwanza tuna huduma ya lift. Tuna lifti katika jengo letu, tuna lifti za kutosha kabisa kuhudumia watu wote. Mbali na lifti pia tuna escalator. Kuna escalator ambayo kwa hapa mbele ukiangalia itakuwa kwa upande ule pale. Ndiyo ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tuna escalator na baada ya escalator tuna ngazi pia katika jengo letu. Kuna ngazi za kutosha kabisa ambazo zitawezesha watu kufika maeneo ambayo wanayataka tofauti tofauti.
Mimi ni kushukuru sana Engineer Simon kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, Engineer Simon amezungumza nami kuhusiana na yote ambayo umeweza kuyasikia, lakini shughuli nzima ya ujenzi wa reli hasa kwenye eneo la station, na umeweza kufahamu muundo wa jengo letu, namna ambavyo abiria anaweza kufika hapa, lakini pia huduma ambazo zinakwenda kupatikana hapa, mbali na huduma ile ya usafiri kwa maana ya abiria ambao watafika hapa. Huduma ni nyingi, maduka na vitu vingine kadha wa kadha vitakuwepo hapa. Sasa baada ya Engineer Simon, naungana na moja miongoni mwa watu wa usalama kwenye eneo hili la station kuweza kuyafahamu mengi sana kuhusiana na suala zima la usalama. Ndugu yangu, karibu sana bwana.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mwanantala Update utatuambia ni nani, lakini pia shughuli za usalama zinafanyika vipi katika eneo hili?
Mimi naitwa Rashid Hassan, ni safety officer wa Yapi Merkez. Shughuli za usalama kwa kweli tunaendelea nazo, ziko vizuri mpaka sasa hivi, hakuna shida yoyote, ingawa matatizo madogo madogo yanakuwa yanatokea katika site, lakini sio ya athari kubwa sana.
Naam. Na ni vitu gani kiusalama mnazingatia hapa ili kuhakikisha kwamba mafundi wetu hawa wa Tanzania wachapakazi wako salama, lakini pia vifaa vinavyotumika kwenye ujenzi viko salama katika eneo hili la station?
Kawaida tunakuwa tuna huwa treni asubuhi hivi, lakini kwa kipindi hichi kidogo tumestopisha kutokana na janga hili la corona, ila kuna dokta anakuwa anakuja hapa anawapa training kawaida. Lakini kwa upande wa vifaa kawaida asubuhi tunakuwa tunaviangalia, ili kwa mfano kama kifaa unachohitaji kufanyia kazi tunatakiwa ukikague kwanza kiko salama. Kama kiko salama ndo una uwezo wa kufanyia kazi kile kifaa. Kama hakina usalama unakiweka pembeni ili kukirekebisha.
Tupo zaidi ya asilimia 77, maana yake ni kwamba tunakwenda kumalizia shughuli hii na muda si mrefu pengine abiria wataanza kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma ya treni. Kwa faida yao tuwaambie pale namna ambavyo unawahakikishia usalama wetu abiria, usalama wao abiria ambao wanakwenda kutumia treni ya kisasa ya mwendo kasi hii standard gauge.
Kwa kweli ujenzi wetu uko vizuri, tumejitahidi kwa 100% naweza kusema hivyo, na stesheni iko vizuri tu. Kwa hiyo hakika usalama wa abiria wanaokuja kupanda au wasiwe na wasiwasi.
Na mmoja miongoni mwa watu wa usalama kazini amezungumza mengi sana kuhusiana na usalama unavyozingatiwa katika eneo hili, lakini wakati huu naungana na mmoja miongoni mwa wafanyakazi ambaye ni mchapakazi katika eneo hili. Ndugu yangu, habari za wakati huu, na kwa faida ya mtazamaji unaweza kutuambia jina lako ni nani?
Kwa faida ya watazamaji, mimi napenda kuambia kwamba mradi huu kwa kweli Dr. John Pombe Magufuli amevumbua wafanyakazi wengi sana na wengi wamefaidika kupitia mradi huu. Kwa kweli, kwa kumshukuru John Pombe Magufuli, Mungu tu azidi kumweka maisha marefu awe nayo ili Watanzania waweze kufaidika na mradi huu. Kwa kweli tunamshukuru sana. Kama unavyoona wafanyakazi wanazidi kuchapa kazi na wengine wanazidi kufaidika na maisha kupitia mradi huu. Tunamshukuru sana Dr. Pombe Magufuli.
Wewe ni mmoja miongoni mwa, kwa maelezo yako, ni mmoja miongoni mwa watu ambao wamenufaika na mradi huu. Sasa unadhani ni kwa kiasi gani umeweza kubadilisha maisha yako?
Kwa kweli nimefanya mengi kupitia mradi huu. Mengi sana naweza nikasema. Nimeweza kusaidia familia yangu, nasomesha mdogo wangu, Kwa kweli napata furaha sana nikiona mradi huu unavyozidi kuendelea, na furahi sana kwa sababu mdogo wangu alikuwa anamaliza form 6, sasa hivi nimeweza kumpeleka chuo kupitia mradi huu. Kwa hiyo manufaa mengi sana napata kupitia mradi huu.
Mradi huu utakapokamilika, wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao utakuwa umeweka historia kwamba na mimi nimeshiriki katika ujenzi wa reli hii. Unajisikiaje katika hilo?
Ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana kujivunia kwamba na mimi nimeshiriki kujenga ndani ya mradi huu wa Tanzania, nimeshiriki. Kwa hiyo ni furaha sana. Kwa hiyo katika historia pia na mimi nitakuwemo katika mafundi ambao wameshiriki, hata vizazi vijazo kama Mungu akisaidia tukawepo, naweza kusema kwamba mradi huu umeona nilikuwepo hapa, nimeshiriki 1 2 3. Kwa hiyo ni furaha ambayo nitakuwepo nayo.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mmoja miongoni mwa vijana ambao wamenufaishwa na mradi huu kwenye upande wa ajira amezungumza mengi sana namna ambavyo mradi umeweza kumnufaisha, na ni mmoja miongoni mwa vijana ambao pia wameweka historia. Na mtazamaji, ni wazi kwamba Tanzania inakwenda kubadilika kwenye sekta hii ya uchukuzi kupitia mradi huu mkubwa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Mradi wa reli ya kisasa, ujenzi wake kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ni asilimia zaidi ya 77 na Morogoro hadi Makutupora ni asilimia 31. Ama kwa hakika hapa ni kazi tu. Mwanantala Update.